Ni kifo ambacho kilizua gumzo mitandaoni, kikivutia vikundi vya wanaharakati wakiwemo wale wa LGBTQ. Kifo cha Sheila Lumumba kiliwashangaza wengi na unyama aliyotendewa eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri. Inadaiwa kuwa wanaume sita walimvamia nyumbani kwake na kumbaka, kumvunja mguu na kisha kumdunga kisu hadi kufa. Shirika la Amnesty International kupitia ukurasa wa Twitter limekashifu mauaji ya Sheila huku wakisema kuwa watasimama na familia ya mwathiriwa hadi haki itendeke. Aidha, kulingana na babake Sheila, John Lumumba, kifo cha mwanao kilimvunja moyo.
Siku hiyo hiyo mimi nilipigiwa simu, it was in 18th, ndio nikapata habari saa 6 ya usiku kuwa msichana amefariki na ameuawa, amepatikana kwa nyumba. Sasa nilifunga safari asubuhi yake, nikakuja mpaka kwangu Naivasha, nikalala siku moja, nikaenda mpaka Nyeri. Kweli nikathibitisha ni ukweli aliuawa.
Akizungumza nyumbani kwao Naivasha, Lumumba alikariri unyama aliyotendewa Sheila. Kulingana na upasuaji wa maiti ulionyesha kuwa Sheila aligongwa na kifaa butu na alikuwa amedungwa kisu katika shingoni lake na macho.
Kumpata kwa nyumba, tulipata tu damu imejaa nyumba yote, ni kama alibleed sana. Tulipata tu damu imejaa hapo kabisa. Na kwenda mochari, kusema kweli, hiyo postmortem ilionyesha kuwa alibleed karibu damu yote kwa mwili iliisha, alibleed. Ilikuwa ni kama alipigwa na blunt object kwa kichwa. Hata sasa wakati alikuwa anadungwa ni kama hakusikia, ndio kwa maana hakuscream. Hiyo ni fikira yangu, alikuwa ashakufa ama labda alikuwa unconscious. Sasa alikuwa anadungwa tu, alidungwa kwa shingo, akadungwa huku kwa macho pande mbili, kulingana na postmortem vile ilikuwa.
Millicent Olo, mamake Sheila, hakuweza kuzuia machozi kimdondoka tone baada ya nyingine, akitaja kuwa mwanao alikufa kifo cha uchungu na ameiomba serikali kuingilia kati kuhakikisha haki imepatikana.
And it's very sad the way nilipata news ya mtoto wangu. Nikienda kuona mtoto ni kama ameuliwa kama mnyama. It was very sad. The blood is all over. Me as a mother, I demand justice, just justice for my daughter. Justice. I hope justice will be found.
Haki itendeke tu, haki itendeke. Unajua kwa mtu wote inafaa ujue kwa nini alikufa. At that tender age inatakana ujue kwa nini mtoto wako amefariki, na inaweza kuwa vizuri kama justice imetendeka kwa huyo mtoto.
Sheila anatarajiwa kuzikwa Jumamosi tarehe 30 mwezi huu nyumbani kwao kaunti ya Siaya. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.